Watu wanaojiandaa kwenda kufanya kazi za ndani nje ya nchi wametakiwa kuwa makini na kutokubali kutoka nchini bila kusaini mikataba halali na kukubaliana na masharti yaliyomo kwenye mikataba ili kuepuka vitendo vya udanganyifu. Akizungumza na waandishi jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa idara inayohusika na masuala ya Mashariki ya Kati Balozi Abdalla Kilima amesema kuwa Watanzania wenye nia ya kufanya kazi nje ya nchi ni vyema wakajua taratibu za nchi husika na kujitambulisha ubalozini ili wafahamike na waweze kupata msaada wanapohitaji dharura.
Tanzania wote tuwe makini pale tunapopata fursa za kazi nje ya nchi. Kama nilivyosema hapo awali, ni muhimu kujiridhisha kwamba mambo yote ya msingi yanayohusiana na ajira hizo yamekaa sawa, ikiwa ni pamoja na kuzingatia na kufuata utaratibu uliowekwa na serikali na kwa Watanzania wanaokwenda kufanya kazi nchi za nje. Na wala Mtanzania asikubali kuambiwa kuwa wewe nenda tu, mkataba utaukuta huko unakokwenda, sababu mara nyingi mkataba ni makubaliano. Sasa wewe mkataba unaambiwa kwamba utaukuta huko unakokwenda, kama terms haujakubaliana nazo, maana pengine unaweza kukuta kule mkataba unakwambia kwamba utafanya kazi miaka 2 bure bila ya kuwa na ujira wowote, lakini sasa ndio umeshafika kule, unafanyaje? Kwa maana tunasisitiza kwamba usikubali kusafiri kwenda nje kuanza kazi kabla hujauona mkataba wako, na pia kupitisha huo mkataba katika utaratibu ambao nimeueleza.
Waishio nchi za nje wameaswa endapo nchi walizopo hakuna ubalozi wa Tanzania ni vyema wakajitambulisha kwenye ubalozi wa Uingereza.